Tuna mambo mawili makubwa. La kwanza, tutazungumza kuhusu ripoti ya CAG na tutazungumzia maeneo ambayo sisi ametutaja na tutaweka vithibitisho hadharani kuhusu hayo maeneo. La pili, tutaizungumzia CCM na mwisho tutakuwa na hitimisho. Na hii ni press conference ya kwanza kuhusu CAG, tutafanya nyingine ya pili ndani ya siku tatu. Leo ni ya pili, tutafanya ya tatu kwenye kuzungumzia maeneo mahususi ambayo yana ufisadi wa kutisha. Ndugu zangu, ripoti ya CAG imeibua jambo kubwa sana kwamba ndani ya mwaka mmoja shilingi trilioni 1.5 hazionekani zimetumika wapi. Tumewasikia CCM wakisema, na leo naibu waziri amezungumza tena bungeni akilidanganya bunge kwamba eti wakati ukaguzi unafanyika kuna fedha zilikuwa hazijawa transferred, zilikuwa njiani. Utaratibu wa ukaguzi ni hivi: unafunga mahesabu yako ya mwaka, halafu ndipo unapeleka kwa CAG, na huwa tunapeleka kabla ya tarehe 30 Septemba. Serikali inafunga mahesabu yake Julai, na Julai mosi na Juni tarehe 30, kwa sababu Julai mosi wanaanza kutumia bajeti mpya, wanaanza mwaka mpya wa fedha. Sasa naibu waziri anaposema hizi fedha zilikuwa ziko transferred, yani ni fedha za bajeti ipi? Bajeti mpya, bajeti ya zamani. Kwa hiyo bado serikali haijaweza kujibu. Serikali imetumia majibu yale yale ya Polepole ya uongo kujibu kuhusu jambo hili. Jambo la pili ni kuhusu majibu ya CCM na Polepole. Kwanza niwaambie, Polepole ni mtu ambaye haaminiki kwa sababu haishi kwenye maneno yake. Humphrey Polepole alikuwa mjumbe wa Tume ya Katiba. Wamezunguka miaka miwili nchi hii wakituambia kwamba katiba imechukua maoni ya wananchi, ni shirikishi, ni jumuishi. Amekuwa katibu mwenezi wa CCM akasema ile katiba haikuwa shirikishi, haikuwa jumuishi, haikuwa nzuri. Tunamwaminije kuhusu haya majibu ya trilioni 1.5 kwamba kesho na kesho kutwa akiondolewa kwenye hiyo nafasi hata yakana kama alivyokana katiba? Kwa hiyo Polepole kwangu ni mtu ambaye haaminiki na haishi kwenye maneno yake. Kama anaweza kuikana katiba, ni nini kitamfanya asikane haya majibu ya uongo uongo ambayo anayatoa? Ndugu zangu, baada ya sakata hili la trilioni 1.5, wanasiasa hasa CCM wanataka kuhamisha mjadala, watu waache kujadili hili, eti wajadili Chadema kuna ufisadi. Kwanza, Chadema tumepata hati inayoitwa yenye mashaka, unqualified opinion. Kuna aina nne za hati. Ya kwanza inaitwa hati inayoridhisha, ya pili hati yenye mashaka, ya tatu hati isiyoridhisha, na ya mwisho ni hati mbaya au chafu. Sisi tumepata hati daraja la pili. Na CAG wakati anatoa hizo hati lazima aseme ni kwa nini ametoa hati hizo. Na niwaombe waandishi wa habari, someni ripoti ya CAG kule mwishoni kwenye majedwali ametoa sababu kila taasisi aliyoipa hati, ameeleza ni kwa nini ametoa hati ya aina hiyo. Kwa upande wa Chadema, CAG ameandika hivi: sababu za kuipa Chadema hati yenye mashaka, na mnukuu CAG. Anasema Chadema imeripoti ardhi na majengo katika mizania ya hesabu kama zote sawa katika kundi moja ya thamani ya shilingi milioni 198, ambayo ni kinyume na aya ya 74 ya IPSAS 17 inataka ardhi na majengo kutofautishwa hata kama vinanunuliwa pamoja. Bila ya kuvitofautisha, Thamani ya ardhi na majengo, kiasi cha uchakavu wa ardhi na majengo, pia kutaigawia ardhi ambayo haihusiki na uchakavu, hivyo kupunguza thamani ya ardhi ya ziada kwa mwaka. Hii ndio sababu iliyomfanya CAG akatupa hati yenye mashaka. Ni kwa sababu tumechanganya, tumenunua ardhi na jengo tukaviweka pamoja, thamani ya ardhi na jengo. Sasa yeye anasema tulipaswa tuweke jengo peke yake na ardhi peke yake, kwa sababu jengo likichakaa, ule uchakavu ukijumulisha hayo mahesabu, maana yake na ardhi inakosa thamani, wakati ardhi kila mwaka inapanda thamani. Hiyo ndio sababu iliyomfanya CAG akatupa hati yenye mashaka. Na ninaombe mkasome jedwali yako mwishoni, ameambatanisha taasisi zote kwa nini ametoa hizo hati, na wala sio haya mambo mengine ambayo Humphrey Polepole anataka kuyasema. Sasa nije kwenye maelezo ya hoja za CAG kwa Chadema. Hoja ya kwanza anasema kuna mkopo ambao haukuthibitishwa mapokezi yake ndani ya chama wa shilingi bilioni 2. Kwanza ni kweli mwezi Aprili mwaka 2015 kamati kuu ilikaa ikaazimia zitafutwe fedha kwa ajili ya kuanza maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Hilo azimio lilifanyika mwezi Aprili. Na sababu zilizofanya hilo azimio ni kwamba sheria ya gharama za uchaguzi ya mwaka 2010 kifungu cha 12 1, 2, 3 na 4 kinasema vifaa vya kampeni lazima viingie nchini siku 90 kabla ya kampeni kuanza. Ni sheria ya gharama za uchaguzi ya mwaka 2010 kifungu cha 12 1, 2, 3 na 4. Na vitu hivyo ni, kama ni fedha, magari, ndege, usafirishaji, t-shirt, bendera, printing, publication, leaflets, brochure, broadcasting, radio, television equipment, provision of food and drinks, promotion of art groups and any other. Lakini pia imeenda mbali, imetaja mpaka helikopta. Sasa sababu iliyotufanya tutafute hizo fedha mwezi Aprili ni kwamba siku 90 kabla ya uchaguzi ilikuwa mwisho ni mwezi, kabla ya kampeni ni mwezi Julai. Kwa hiyo inapofika mwezi Julai 2015 tulikuwa haturuhusiwi kwa sheria kuingiza vifaa nchini. Fedha zikakopwa kwa ajili ya kuagiza vifaa. Tumeagiza bendera nje ya nchi, tuliagiza China. Tulilipia sehemu ya mabango kwa sababu lazima ufanye booking ya mabango. Mliona mabango yalitundikwa kwenye billboards nchi nzima. Kwa mara ya kwanza chama hiki kiliweka billboards. Na watu walifikiri mabango yale ni kwa sababu Mheshimiwa Lowassa alikuwa mgombea. Tulifanya maandalizi mwezi Aprili, Lowassa alikuwa hajaja Chadema. Tulianza kulipia, Mheshimiwa Lowassa alikuwa hajaja Chadema. Kwa hiyo angekuwa mgombea yeyote yule, tulikuwa tumeshajiandaa, tukalipia sehemu za billboards, tukanunua bendera, tumeleta vitambaa vya akina mama, tumeleta scarf. Ni mara ya kwanza chama hiki kilikuwa na vifaa vya kutosha vya kampeni. Tumechapa ilani, ilikuwa sehemu, kwa sababu sheria ya gharama za uchaguzi inatuambia lazima kila kitu kiwepo nchini kabla ya siku 90 kampeni kuanza. Na tulimpa CAG majibu yote hayo. Ni bahati mbaya kwamba hakuyaweka, na nitawaonyesha. Makena ashaniharibia nyaraka zangu, nitawaonyesha. Hawa ni baadhi ya watu walio raise hizo fedha tukafika hizo bilioni 2, na wala sio mtu mmoja. Na tumempa CAG hizi nyaraka anazo kwenye management report yetu tumempa. Sasa ni bahati mbaya kwamba hakutaja hivyo vitu, na hata tumempelekea na jinsi ambavyo tumeanza kulipa hayo madeni iko kwenye taarifa yetu tuliyompa CAG. Kwa hiyo hoja kwamba bilioni 2 hazikupokelewa ni kweli, hazikuingizwa kwenye benki akaunti ya chama.
Kwa sababu ulikuwa ukipata milioni 100 unazipeleka kwanza China ili waanze kuprinti bendera. Kesho ukipata milioni 200 unazipeleka Kenya ili ufanye booking ya helikopta, ili hii sheria isije ikatubana kwamba hii helikopta mmeilipia lini. Tulikuwa na majibu na tulikuwa tumejiandaa kwamba tulishalipia helikopta siku 90 kabla ya kampeni kuanza, na CAG tumemuonyesha hayo mahesabu. Kwa hiyo swala kwamba hiyo bilioni 2 haikupokelewa sio sahihi, na nyaraka zote tumemkabidhi CAG. Hoja ya pili, kuna hoja inasema kuna makusanyo ambayo hayakupelekwa benki ya thamani ya bilioni 2 milioni 302. Majibu ya hoja hii ni kwamba mnakumbuka mwaka 2015 tulikuwa tuna kitu kinaitwa M4C fundraising. Tulianzia Arusha, tukaja Dar es Salaam, ikafanyika Mwanza, ikafanyika Musoma, ikafanyika Mbeya na mikoani kwingine kote. Tulikuwa tunafanya fundraising kama mnakumbuka, kwa njia ya simu na kukutanisha wadau, na tulienda mpaka Mlimani City wakati tuko tunaanza kampeni. Watu wakapledge, wakatoa fedha pale. Fedha hizi zilizochangishwa Arusha hazikuja makao makuu ya chama, zilitumika kanda ya kaskazini kusaidia kampeni zao. Lakini sisi kama chama tulikuwa tunapewa taarifa tumeweza kukusanya kiasi hiki kwenye kanda hii. Zilizokusanywa Musoma hazikuja makao makuu. Ndio maana sehemu ya fedha hizi hazikuingia kwenye akaunti ya chama ya makao makuu, zilitumika kule kule zilikopatikana. Lakini jambo la pili, hiyo ni sehemu ya fedha, kwa sababu tukuweza kupata bilioni 2 kwenye ile michango ya M4C fundraising, na nitawaonyesha tulipata kiasi gani kila mahali tulipochangisha. Lakini hoja ya pili ni kwamba fedha hizi kuna watu wengine hawakutoa cash, kuna watu walitoa material, kuna watu waliamua kuprinti mabango ya mgombea urais. Hivi mtu anakuambia mimi natoa mabango ya mkoa wa Iringa, unaenda kumwambia nipe kwanza hizo fedha niziingize kwenye akaunti ya makao makuu alafu ndio nikurudishie. Kuna watu waliamua kulipia, nyie ni waandishi wa habari. Kuna radio zililipiwa na watu wala sio makao makuu. Mtu analipia mikutano yetu live huko huko mkoani. Huwezi ukamwambia huyo mtu nipe kwanza hizo fedha nizipeleke kwenye akaunti ya chama ndipo nikurejeshee ukalipie. Sasa CAG sisi tulichofanya cha kiungwana ni kumpelekea kwamba kwenye kampeni zetu, kwa sababu tulijua atadai kwamba radio fulani ilirusha live, ziko wapi gharama ambazo mmelipia. Kwa hiyo tukaonyesha kila kitu. Tungeweza kukaa kimya, lakini tulionyesha kwa sababu ya kuweka uwazi. Kuna watu wengine ambao waliamua kuchangia mafuta ya magari. Msafara wa mgombea mwenza ulifika Mtwara, akajitokeza mdau akasema naomba nichangie mafuta mpaka mtakapoondoka Mtwara. Hali kadhalika mgombea urais, mtu kama huyo huwezi ukamwambia usinipe mafuta, nipe hizo fedha niziingize kwenye akaunti ya makao makuu alafu nikurudishie ndio uchangie mafuta. Ndio hizi fedha anazosema CAG bilioni.